Kumsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita kwake ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. E Bwana, twakuomba umpokee huyu ndugu yetu Elias Kwandikwa katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Baba yetu. Salamu Maria. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.
Wengine basi tukiwa tunaketi, wanakuja masista, alafu tutafuata itifaki kulingana na katibu atakavyotuelekeza.
Kristo. Basi baada ya mama baba pamoja na masista kuaga itifaki, naomba watu itifaki muandae. Kundi la kwanza tutakaloanza, taanza katibu mkuu, kifuatiwa mkuu wa mkoa, atafuata mkuu wa majeshi na baadaye viongozi wote wa serikali. Hilo litakuwa ni kundi la kwanza. Baada ya viongozi wa serikali, tutaalika waumini wengine wote.